Asante. Kwa majina naitwa Hamisi Slimu, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Temeke. Kwa nafasi hiyo inanipa kuwa pia ni mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Wazazi mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hapa nilikuwa mgeni rasmi katika mahafali ya vijana ambao wanahitimu kwenye chuo cha Furahika Education College. Kwanza kabisa nawapongeza hawa Furahika kwa sababu wanafanya kitu ambacho serikali ama ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ndicho ilichokielekeza kwenye ilani yake ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia ni wapongeze kwa sababu inakwenda kusimamia mambo mazima ya kimaadili, kwa sababu unapomuelimisha mtoto hasa wa kike, manake nyuma yake kuna mtoto wa kiume. Sasa unaposema kuna mtoto wa kiume nyuma yake, manake mtoto wa kike anapokuwa ameelimika, tafsiri yake anakwenda kuelimisha familia. Sasa familia inaelimika, tafsiri yake tunakuwa na familia ambayo ina maadili bora. Tumeona jinsi gani mama ama Dr. Samia Suluhu Hassan anapozungumzia siku zote na kupiga kelele siku zote, hususan masuala mazima ya unyanyasaji wa kijinsia. Sasa unaposema ukatili wa unyanyasaji wa kijinsia, mara nyingi unawatokea watoto wa kike, lakini hii inatokana na kutokupata elimu ya kutosha. Sasa kwa kutumia hii na kwa kuisukuma hii, mimi kama mwenyekiti wa wilaya ya Temeke kwamba naunga mkono kwa 100%, kwa sababu ni sehemu ambayo kwanza inagusa agenda kuu tatu zinazohusiana na jumuiya yangu ya wazazi, kwa sababu agenda tatu tunazosimamia ni masuala mazima ya elimu, malezi, lakini pia na mazingira. Kwa sababu tunaposema malezi, maana yake ndio moja kwa moja tunadili na maadili ya mtoto wa Kitanzania. Na kuanzishwa kwa jumuiya hii ilikuwa kwa mazumuni makubwa kabisa ya kumkomboa mtoto wa Kitanzania na Kiafrika kwenye masuala ya elimu, kwa sababu kabla ya uhuru manake elimu ilikuwa ikitolewa kwa wazungu tu. Sasa wakati huo ikaanzishwa ile Tanzania Parents Association, yani TAPA kwa kifupi chake. Baadaye baada ya kuja Chama cha Mapinduzi ndio tukaita Jumuiya ya Wazazi, lakini majukumu yake makubwa ya kimsingi ni hayo ya kielimu. Kwa hiyo mimi niwapongeze, lakini pia niwapongeze wazazi wenzangu ambao wameweza kuthubutu kutoa watoto wao kuja kupata elimu hata kwa hii ya muda wa miezi mitatu, lakini tayari wameelimika na naamini kabisa kwamba wataenda kufanya kazi ambazo tayari maarifa na ujuzi wameupata. Sisi mama ama rais wa nchi amejaribu kuifungua nchi na hasa ameifungua kiuchumi, na sasa tuko kwenye uchumi wa viwanda. Sasa tunaposema uchumi wa viwanda ni lazima sasa tuzalishe vijana kwa wingi wenye ujuzi na maarifa. Tumeangalia namna gani alifanya kwenye swala zima la Royal Tour. Maana yake kwamba anakuza utalii ndani. Tunaposema tunakuza utalii ndani ya nchi, maana yake kwamba tutakuwa sasa hata mahoteli yetu yatafanya kazi vizuri, hasa yale ya kitalii. Na hapa mmeona na mmeshuhudia ni jinsi gani kwamba wanafunzi 70% waliohitimu hapa ni wale ambao wamesoma hoteli management. Kwa hiyo ina maana tunazalisha mahotelia wa kutosha, kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa tukitegemea sana mahotelia wa kutoka Kenya na nchi zingine za nje, kwamba wale watu ambao wanakuwa ni front office kwenye mahoteli kwamba ni lazima wawe wa Kenya ama yote ilikuwa katika masuala mazima ya customer care. Lakini kwa sababu naamini kabisa sasa tumeshazalisha vijana wa kutosha na tunaendelea kuzalisha, kwa hiyo kwa sasa hivi sasa ajira ndani ya nchi itapatikana na mafanikio tutayaona kwa maendeleo ya nchi.
Okay. Mimi natamani kujua tu kwamba chama chenu ndio chama ambacho kinaongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Labda jambo gani kubwa ambalo umeliona hapa unadhani umelibeba kwa jumla na kwenda kulisemea kule kwenye vikao vyenu?
Jambo kubwa la kwanza nililoliona ni jinsi gani kwanza ya kuweza kuwasaidia hawa wanaotoa hii huduma. Wenzetu wanaotoa hii huduma pamoja na kwamba wanasaidiwa na mashirika ya nje, lakini bado nao serikali inahitajika, kwenye serikali yetu inahitajika pia kutoa msaada na kuwapromote hawa watu, kwa sababu kazi wanaofanya ni kubwa. Kufanya kazi ya ualimu kwanza ni wito, na wito siku zote sisi wenyewe tunaelewa kwamba ni mtu unafanya kazi ya kujitolea. Wanachokifanya hapa wanajitolea, lakini kulipwa ina maana watajilipa baadaye. Ila sisi kama serikali ama serikali inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, Napenda kuishauri ambayo naamini kabisa hata kwenye vikao vyetu tutakavyokuwa tunakwenda navyo kuviongelea ni jinsi gani sasa ya kutoa ama kuweka mkono wake kama serikali kuweza kutanua wigo wa kielimu kwenye hasa hizi nyanja ama sekta binafsi kama ilivyo hii Furahika College.
Na unadhani pia ni wakati sasa wa vyuo vingine kuja kama hivi?
Huu sasa ni wakati wa nafikiri sasa Furahika wao wameshafungua njia na wameonyesha njia. Sasa natoa wito kwa vyuo vingine ambavyo vimesajiliwa kiserikali na kisheria, basi nao wafuate mfumo huu. Naamini kabisa wakijiorganize kwa pamoja, wakiweka maazimio yao na maoni yao kwa serikali, naamini kwa kuwa serikali ni sikivu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan yeye ni msikivu, naamini kabisa lazima ataisaidia sekta hii ya elimu.
Swali langu la kizushi, najua umeona kile kilichofanyika, umezungumza pia mengi, na nyinyi kama Chama cha Mapinduzi pia mnafanya mengi kwa ujumla. Juzi kwenye mkutano wenu mkuu ule wa 10 tumemsikia pia Mzee Makamba akizungumza kutokana na kazi ambazo anafanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na amezungumza kwamba 2025 wapinzani kushindwa kwao ni kitu kigumu pia sana. Unadhani sasa kutokana na kazi ambazo mnazifanya nyinyi kama Chama cha Mapinduzi na serikali ambayo mnaiongoza, unakubaliana na yale ambayo anazungumza Mzee Makamba kwamba 2025 wapinzani hawataweza kushinda?
Unajua ndugu mwandishi, mimi lazima huwa napenda kuwa mkweli. Kwanza kabisa nasema nakubaliana na 100% ya yale maneno ambayo ameongea katibu wetu mstaafu Yusuf Makamba. Ni kweli kwamba wapinzani kwa sasa hawana nafasi. Ni kweli hoja zao zilikuwa ni mbili tu ambazo alizitafsiri pale, ilikuwa ni swala zima la katiba, lakini pia na tume huru. Hawana hoja nyingine nzito, kwa sababu ukisema ukienda kwenye swala la elimu, kweli elimu inatolewa bure kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Mama kwa kweli amejitahidi na anaendelea kujitahidi, na kwa sasa unaona wazi kabisa kuna kitu sisi tunasema tunaita pochi la mama. Mama amefungua pochi, ametoa pesa nyingi kwenye halmashauri nyingi kwa ajili ya kujenga madarasa. Ukiondoa madarasa ambayo yalijengwa kwa ajili ya pesa za COVID, lakini hivi sasa ameshatoa pesa nyingine kwa ajili ya kujengwa madarasa. Leo jana tu ilikuwa ni siku ya sikukuu ya uhuru, lakini mama akasema atafanya sherehe zile. Matokeo yake kwamba pesa ambazo zingegharamia shughuli ile amezielekeza zikajenge mabweni kwa ajili ya kutoa elimu. Sasa unapokuja kwenye hoja kama hizi za msingi, unaona kabisa kwamba wananchi wanachokitaka wao kwamba elimu ipatikane, afya ipatikane, lakini na huduma zingine zote zipatikane. Kwa hiyo wao kama wapinzani hawana hoja za msingi za kuweza kuwajibu majibu haya. Majibu tayari mama ameshawajibu, kazi anafanya, na tunasema kwamba kazi, kama sisi wazazi tunasema kwamba kazi zinaendelea.
Na unawaambiaje wasaidizi ambao wanamsaidia Mheshimiwa Rais, kwa sababu kuna wengine wanaonekana kama kazi yao ni kumsifia tu, lakini mwisho wa siku hawatendi yale ambayo yeye anayafanya?
Mimi hilo naliunga mkono na nasema kwamba twende tukafanye kazi. Sifa tuziache sifa, tunapofanya kazi utasifiwa tu. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa viongozi wenzetu ambao wengine wako serikalini, waende kumuunga mkono, wajitahidi kufanya kazi na maelekezo ya mama anavyotaka. Mama anachokitaka yeye aone kazi, ndicho anachokihitaji mama, si vinginevyo. Na unapofanya kazi siku zote lazima utaonekana tu. Sasa mimi kama mimi kwenye wilaya yangu nimetoa maelekezo kwa viongozi wangu wote wa kata kwamba pamoja na yote mimi sihitaji sifa wala Mheshimiwa Rais yeye hahitaji sifa. Tunachohitaji sisi kuona kazi na kazi zionyeshwe kwa vitendo. Hilo ndo mawazo yangu na maoni yangu.
Tukushukuru sana.
Asante sana.
Naitwa Dr. David Msuya, ni mkuu wa chuo cha ufundi Furahika Education College Tanzania, center ya VETA Buguruni Malapa. Hii ni mahafali yetu ya 12 ambayo leo tumeifanyia hapa hapa kwenye maeneo yetu ya chuo kama mlivyoona, na waaga wanafunzi 200 walioletwa kwa ufadhili wa shirika la Camfed, na nadhani mmemuona mwakilishi kutoka shirika la Camfed yuko hapa. Kwa hiyo jambo kubwa tunamshukuru Mungu na tumetoa fursa tena kwa kuwa hawa sasa wanaondoka, tunatoa tena nafasi za wanafunzi mbalimbali kupata kuja kusoma bure katika kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita. Tunatoa nafasi kwa watoto waliofeli darasa la saba, Waliopata alama mbaya kidato cha 4, elimu bila malipo, elimu ya chuo bila malipo inawezekana, ambayo sisi Furahika Education College tunafanya na tunafanikiwa kama mnavyoona. Hatuna mambo mengi.
Mnatoa kozi fupi. Je, mnadhani sasa mna mpango wa kuendelea labda mbele kutoa kozi zile ambazo ni kubwa?
Yeah. Tunazo kozi za muda mrefu ikiwemo ufundi wa kushona za mwaka mmoja ambayo tunaita stage 1. Hata hiyo caring and forwarding tunaye ya mwaka mmoja na miaka miwili. Lakini hizo kozi zingine zote kwa uwezo wa chuo chetu na usajili wake zinaonyesha ni short course. Kwa hiyo hatuwezi kuendesha kozi ikawa ndefu kinyume na usajili wake, ni inakuwa ni kosa. Kwa hiyo ndio maana tumekuwa tukiendelea na hizo short course. Na actually kwa sababu wanasoma bure, kuingia kwenye kozi zile za long course ni gharama kubwa, kwa sababu wanakuwa muda si unafahamu chuo tukinatoa elimu bure, lakini chakula wanafunzi wanakula hapo hapo. Kwa hiyo unakuta kwa siku natumia 600,000 chakula tu ili wanafunzi wote waweze kula. Kwa hiyo ni gharama kubwa sana. Sasa hizi short course zinatusaidia kuwafikia wanafunzi wengi, gharama inakuwa sio kubwa sana kwa sababu hawakai muda mrefu zaidi darasani. Yeah.
Tukushukuru sana.
Asante sana.